Okay, tuko katika uga wa Furaha. Tuko naye Rio ambaye ndiye mwenyekiti wa kamiti ambaye inasimamia hii Afraha. Na karibu sana Rio. Hebu tuambie condition ya Afraha so far iko vipi? Condition ya pitch so.
Asante sana kwa kuwa na mimi hapa leo, Bwana James. So far tumeng'ang'ana na pitch, haijakuwa venye tulikuwa tunataka ikue, but at least mahali tulipata tarehe 16 ya Januari na mahali iko saizi kuna very big difference. Wewe pia unaweza attest, tulikuwa hapa hiyo wakati tulikuja mara ya kwanza na condition iko saizi, unaona ni very, as per now kiwanja yenye tuko nayo saizi ni playable. Tukiangalia tucompare na ground zingine ziko Kenya, tunaweza rank hapo among top 5. Si ati iko sawa sana vile tulikuwa tunataka, si standard tulikuwa tunataka, but at least for now tutaserve ile purpose yenye tunataka for hiyo period yenye tuko nayo.
Na ukiangalia kwamba on Sunday kutakuwa na mechi ya kwanza, hebu tupe mpangilio itakuwa vipi?
On Sunday kuna game ya Nakuru Bucks versus Kericho Zoo. Tulikuwa tuna anticipate tukuwe na more games, but due to technicalities na pia modalities za hiyo siku, players wengi tungetaka kutumia kwa hizo timu zingine wako kwa hizo games ziko engaged na league. So maybe hiyo game ingine tunaweza ipush ile weekend ingine, ama mpangilio iko hapa in between pia tuta communicate.
Na pia Rio, watu wako na wasiwasi na issue na goal post. Unajua wengi wanasema kwamba mechi ni 18, goal post hakuna. Sijui mambo na goal post.
Game ni Sunday na sure community at large na watu wenye wako na watu wa sports fraternity Nakuru. Game itakuwa hapa Afraha Stadium. Goalpost tunashughulikia na latest kesho by 4. Gari itakayomakiwa na goalpost pia zitakuwa.
Just message yako tu kwa fraternity wa Nakuru, unataka kuambia vipi kuhusiana na wale ambao bado wako na ile wana doubt kwamba Afraha bado unplayable, Afraha bado haijaisha?
Kwa wale wenye wana doubt bado tunawakaribisha hiyo Sunday, unajua kuona ndo kuamini. Wakuja kwa wingi na tupia tukue tunakuja kujibamba na kufurahia mpira ya hapa Nakuru. Tukuje turudishe mpira yetu mahali ilikuwa pia. Fans wakikuwa kwa kiwanja, najua pia wachezaji motisha pia inatokeaga hapo. Na the moment tunakuja support team yetu na zile malengo yenye wako nayo, hata kama this season imetutoka kidogo, tukianza mapema na tumalize vizuri na season tunaanza vizuri na ile tuko nayo ya kupanda NSL itakuwa reality.
Asante sana.